Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Kavishe Online. Leo ni siku nyingine, Jumapili moja tulivu ambayo tumekuja kuendelea kuburudika au kupata burudani mbalimbali na mama zangu ambao wameamua kujitoa kwa ajili ya kuweza kutengeneza afya zao kwa mchezo wa rede. Na kama unavyoona, leo hii tupo katika viwanja vya Kiblang'oma, maeneo fulani ya Lisaboni, mji fulani ambao umetulia. Ukikaa hivi unaiona mji wa Songea kwa uzuri kabisa. Na hapa niko na mama zangu, nataka nizungumze niwasikilize leo ni kitu gani cha tofauti ambacho tunaweza tukakipata, kile ambacho nimepata na ile wiki ambayo imepita. Nianze upande wangu wa kulia. Mama yangu, kwanza hongera kwa mazoezi.
Asante sana.
Kipi hasa tutegemee kutoka kwenu?
Leo tupo kwenye mashindano ya rede, tunacheza na Samora. Leo tunataka tuwafunge leo.
Naona wiki iliyopita mlikopo kidogo mpo ile tofauti tofauti, hata sijezi hamna. Siri ya mafanikio ni nini? Kwanza mmependeza.
Asante.
Siri ya mafanikio ni nini hasa?
Siri ya mafanikio tumeona ni kwamba yani watu tulivyoanzisha mambo ya mchezo wa rede, watu wamekuja wametupokea. Alafu tumeona tukicheza bila jezi, tumeona bado. Tukaamua kina mama tuweze kujitolea, tupate jezi kusudi mambo yaweze kwenda vizuri.
Vipi mwitikio na mitaa mingine, umemesha wakaribisha kuja kujiunga na mchezo wa rede?
Tumeshawakaribisha na hapa kuna baadhi ya boma mbili na wenyewe tumewapelekea mashindano yetu, tumeenda kuwaomba na wamesema kwamba wanamalizia kutia mbolea, kwa hiyo na wenyewe watatuletea barua rasmi ya kuweza kushindana mashindano ya rede. Lakini vile vile tunataka tuambie na wakina mama wengine wote mashindano haya tunaomba mitaa, tunaomba mashindano wajitokeze ili tuweze kufanya mashindano, tuweke afya zetu salama.
Okay, ngoja nizungumze na upande wa pili niwasikilize na wao wana maneno gani. Baki na sisi, hii ni Kavishe Online, tupo mtaa kwa mtaa. Leo tupo Kiblang'oma, hatujui wiki ijayo tutaenda wapi, tutapata maelekezo kutoka upande wa pili. Dadangu, habari ya kwako?
Nzuri.
Kwanza tungekufahamu kwa majina na mmejiandaje na mchezo wa leo?
Mimi kwa majina naitwa Luciana Petro na mimi ni mwanamichezo kama ulivyotuona hapa. Timu yetu imetokea Samora ya Mji Mwema.
Changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika mchezo wa rede?
Changamoto tunazipata kwa sababu tukiwa kwenye mazoezi tunajua kwamba sisi watu tupo 10 au 15. Mwisho wa siku wanakuja watu 10 au 8. Kwa kila siku tunakuwa tunazidi kushuka tu, hawajitokezi akina mama. Yaani kama kina mama wanatusikia, jitokezeni. Hii ni timu kutoka Samora, uwanja wetu ndo ule. Jitokezeni endapo kama mtatuona. Ni hilo tu
Labda kuna baadhi ya watu wanasema kwamba inawezekana kundi hili au wamama hawa walipita stage ya utoto, michezo ya rede labda hawakucheza. Unawaambia nini?
ninachowashauri. Yaani wanapoona akina mama wanajitokeza kwenye michezo kama hii ya watoto, basi na wenyewe wajitokeze, kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba hii timu sisi tungeicheza. Tumezoea sio basket sijui nini, lakini leo tumejitokeza kwenye hii timu tucheze ile dengani ya watoto. Kuna watu wanatucheka kwamba tunapoteza muda, ila sisi tunahitaji ushirikiano. Akina mama mjitokeze huko mliko.
Labda tukirudi katika swala zima la afya, toka umeanza kucheza mchezo huu, mabadiliko gani katika mwili wako umeanza kuyaona?
Mabadiliko nimeyapata. Kwanza nilikuwa na dalili za pressure. Ile pressure imeondoka kabisa. Yaani miguu yangu ilikuwa inauma kukaa chini kwa mpaka nipige magoti. Saa hizi nakaa vizuri, sina shida, nakimbia, yani sina pressure hata kidogo. Hiyo ndo nilichopata nani yake. Yaani nyongeza niliyopata kwenye mazoezi haya kwa muda mfupi tayari pressure yangu imeondoka.
Tukiachana na pressure, upande wa pili leo tunawafunga au tutalala?
Tunawafunga. Yaani wewe ona tu, tunawafunga leo.
Basi mimi naomba nisio mwongeaji, tuende tukaangalie wenyewe wanaita maskoda kati ya upande A na upande B. Timu ya pili imeniambia mnatoka wapi?
Tunatoka Misufini.
Okay, leo ni upande wa Msufini lakini pia upande wa Samora. Tubaki hapa hapa katika viwanja vya Kiblang'oma tuone wamama hao ni maajabu gani watatufanyia. Baki na sisi, naitwa James Kavishe na hii ni Kavishe Online. Jambo moja tu ninalokusisitiza, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uende kupata stori zote. Asante.
Ndugu mtangazaji, mimi ninaitwa Joseph Kamba, mwenyekiti wa mtaa wa Kiblang'oma, kata hii ya Lisaboni. Mahali hapa leo Kiblang'oma panafanyika mchezo wa kina mama hawa wanacheza mchezo wa redi hapa. Wao wamejikusanya na wanacheza hapa. Zipo timu mbili, moja ya Kiblang'oma, mtaa wa Kiblang'oma, na nyingine ya mtaa wa Misufini. Wote wamekuja hapa wanafanya aina hii ya mashindano, lakini Ndugu unayesikia, ujue kwamba michezo ni burudani. Michezo inaleta urafiki, inajenga urafiki, inajenga mambo mazuri. Tena afya inajengeka vizuri unapofanya michezo.
Wa KavisheOnline, kama unavyoona hapo ndio tumefika mwisho wa mchezo wetu wa rede, na hapo mbele niko na washiriki wa mchezo huu. Nitataka kuzungumza na moja ya wachezaji tuweze kusikia maoni yao. Habari ya muda huu?
Oh, salama kabisa.
Vipi hali ya mchezo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pointi 3 tushabeba.
Vipi kuliko kuna ugumu gani katika game ya leo?
Ugumu gemu la leo limekuwa gumu sana, hususan sababu gemu lile ambayo tulienda kwa wenzetu tukawafunga matatu, yani wao leo walikuja na matokeo mfukoni. Sasa kilichokuwa ni ubishi tu, sababu hata ili bao moja tulishajaza, lakini kuna mwenzao mmoja bonge alikuja kubeba lile dumu. Kwa maana hiyo kiutaratibu tayari pointi 3 tushachukua.
Vipi mmejipangaje kwa michezo ijayo ili kuondoa utata kama huu?
Sisi kwa kweli tumejipanga. Hapa tutatafuta refa awe anaamua. Tupate refa, hususani wadhamini wakitokea, wakatudhamini tutafute refa, maana refa anahitaji kulipwa. Kwa maana hiyo tukimpata refa tunajua mchezo utaenda vizuri.
Hongereni sana kwa ushindi.
Asante sana.
Sasa basi niweze kuzungumza na upande wa pili. Upande wa pili natamani upande wa pili na wao wana kipi cha kutuambia. Dadangu, kwanza hongera kwa kusubutu kucheza mchezo mzuri.
Asante sana, asante sana.
Tunaona upande wa pili, upande wa kwanza wanajisifu wamechukua pointi 3. Unalizungumziaje hili?
Hamna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho. Kitu kama hicho hakuna.
Kila kipo nini sasa?
Hapa ni bila bila leo. Tulijipanga leo bila bila.
Kwa nini bila bila? Tunataka tufahamu.
Tupo vizuri, sio kama mara ya kwanza alitupiga kiovyo ovyo Mji Mwema, leo tumekuja vizuri.
Kipi ambacho kinaonesha nyie mmeshinda au kwamba mmetoa draw?
Hapa hamna leo shinda, tuko bila bila.
Changamoto ipi ambazo zimekutana na mchezo huu?
Wao wamejipanga, wamefanya mazoezi ya kutosha, sisi tumefanya mazoezi ya kutosha kama unavyotuona hapa.
Kwa mtazamaji ambaye anatazama anatamani kuwasaidia katika mchezo wenu ili kuboresha, unatamani kumuomba kitu gani aweze kutazama?
Kwanza tunataka tumuombe nani refari akae mbele wa kuangalia magudulia yanavyojaa ili apate uhalali, sio na ugomvi huku na huku. Cha kwanza tuwe na refari awe anaangalia gudulia linavyojaa, tusio na ugomvi na huku na huku. Cha kwanza ni hicho, ndio ugomvi unaotokea hapa katika huu mchezo. Asante. Cha pili tunaomba kwamba huyo refari awe anasogeza watu akae pembeni kabisa, sababu wenzetu wana tabia ya kubadilisha badilisha majezi. Tuna shida na jezi hapa. Jezi ndio shida yetu kubwa. Kwa sababu mtu anakuta anabadilisha jezi, anampa mtu mwingine kwa alishacheza, yule mwingine anakuja tena anacheza tena. Kwa wanatongezea watu wengi wanaingia ingia ovyo ovyo. Kwa tunaomba sana jezi, jezi ndio zina shida jezi.
Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa KavisheOnline, kama ambavyo unaona wamama ambao wamejitoa kwa ajili ya kuja kufanya mazoezi ya kuboresha afya zao, lakini pia wametoa kero zao za namna gani ya kuweza kusaidiwa vitendea kazi, lakini kama ingewezekana akapatikana mdhamini wa kuweza kudhamini michezo hii ikawa michezo rasmi kabisa, ni jambo ambalo watalishukuru na kuweza kuboresha michezo hii. Baki na sisi KavisheOnline mpaka wakati mwingine ambao tutakusanua ni wapi tunaenda kuruka rede pamoja. Wote kwa pamoja tunasema chao, siku nyingine tena.